Mpakani mwa kaunti za Tanariver na Garissa zinakesha kwenye kijibaridi baada ya makazi yao kusombwa na mafuriko baada ya mto Tana kuvunja kingo zake kufuatia mvua kubwa inayoshuhudiwa nchini. Hofu ya mafuriko hayo kusababisha hasara zaidi imetanda, huku shule na hospitali zikiwa miongoni mwa miundo msingi ambayo imeharibiwa. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Mwaka nenda mwaka rudi, msimu wa mvua, wakazi wa eneo hili la Mororo, kaunti ya Tanariver, hugonga vichwa vya habari kufuatia mafuriko yanayosomba eneo hilo, huwaacha mamia ya wakazi eneo hilo bila makazi. Wahisani wakijitokeza, serikali ya kaunti na kitaifa zikijitokeza kufidia hasara za mafuriko eneo hili.
Tata, ile shida tuko nayo ni wakati wa mvua ikinyesha, manyumba zetu zinabomoka, mali yetu inaharibiwa na mvua. Hatari nyingine ni maji chafu, watoto wanakaa ndani, manguo, vitu zetu kama nyumba zikiingia maji zinakunywa maji, hatuna mahali ya kukaa, hatuna usaidizi wote.
Maafa na vifo vya wanyama na binadamu angalau huripotiwa, shughuli za uchukuzi zikilemazwa, masomo, biashara na mengine. Taswira sasa lilichukua mkondo mpya, familia zaidi ya 200 zikihama makazi yao, kaya zaidi ya 50 zikizama, shule, zahanati na maeneo ya kibiashara vilevile vikikosa kusazwa. Angalau familia 150 zinakodolewa macho na mkurupuko wa magonjwa kama kipindupindu kutokana na hali duni ya usafi na utumizi wa maji machafu ya mafuriko. Hii ni baada ya mto Tana kufuja kingo zake.
Wakati maji ilikuja, mimi ni single mother, nilikuwa Garissa kwenda kutafutia watoto, kuja nimepata maji mengi kwa nyumba. Hatari ni kuwa tu tunaogopa hii maji inaweza kuwa na mamba watu ingilie kwa nyumba. Hata usiku tuliogopa kulala kwa nyumba, tulilala kwa hii mlima. Hata tumekesha, hata hatujalala.
Familia hizo sasa zimehamia uwanja wa kandanda na nyanda za juu kuepuka hatari zaidi, huku shirika la Msalaba Mwekundu ukanda wa Pwani wakiongozwa na meneja Hassan Musa wakitathmini maafa ya mafuriko hayo, ila kwa mshangao wao zahanati ya Mororo umezombwa na kuzama kutokomea pasipatikane.
Takriban nyumba 50, lakini kuna nyumba zaidi ya 150 ambao tumewaomba watoke sehemu hizi waende sehemu za juu. Ikiwa wataweza kutoka sehemu hizi kwenda sehemu za juu, ina maana kwamba ni lazima wapate huduma za shelter ama matonobari ya kuweza kufanya waweze kuishi katika maisha mazuri. Kumbuka pia kwamba hawa watu wana watoto na wengine ni kina mama wajawazito. Kwa hiyo haya yote lazima tuyaangazie kwa makini zaidi wakati wanapokwenda katika sehemu ambazo tunasema waende sehemu za juu,
Maji yamejaa mpaka ndani ya nyumba. Hata sisi tumefanya kutoa vitu nje, vitu ziko nje. Kila mwaka, kila maji ikijaa, tunakuwa na matatizo ya kila siku.
Taswira hii inaonyesha waathiriwa wakijaribu kuyajenga makazi yao wakitumia miti visivyo na nguvu, ila kulingana nao wanajenga tu mradi kujisitiri dhidi ya baridi, huku maafa zaidi ikitarajiwa kuongezeka, kwani ni utabiri wa hali ya anga kutabiri El Nino.
Ya juu kidogo ili kuweza kuweka camps kule. Na sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu tunaenda kusaidiana na wao tukishirikiana na county government kuhakikisha kwamba wale ambao nyumba zao zimeingia maji then wanapata shelter ya kuweza kuwasaidia kwa kipindi hichi.
Regan Lemeguran, makala maalum, Runinga Look Up.
Polisi walilazimika kuwaachilia watu wanne.